Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena. Baada ya kutoa ile clip ya kwanza inayosema methadone haina suluhisho la kudumu kwenye maisha ya mwathirika wa madawa ya kulevya, leo nakujia na clip inayosema tofautisha kati ya kanisa na NGO, kanisa na NGO ama kanisa na sober house. Kuna utofauti kabisa, kuna utofauti kabisa, utofauti mkubwa. Kanisa linajidhabihu sana, kanisa linabeba maisha ya watu wengi. Kanisa huwa linajidhabihu kwa kipande kikubwa kikubwa kuliko hiyo NGO. Nipende tu kukuambia kwamba msaada wa kanisa tumeuona ukiwa wazi sana kwenye maisha yetu, kwa sababu huko sober house kunakuwa tuna miezi 6 ya usafi na utulivu, ambayo baada ya hapo kunakuwa hauna utulivu, ni kama umeenda kuchochea, ni kama umeenda kuongezea. Ni sawa na mtu ambaye umemfungia mahali au mbwa uliyemfungia baadaye akatoka, anakuwa na hasira sana, ama anakuwa na hamu tena ya kuvifanya vitu alivyokuwa anavifanya. Kwa hiyo nikwambie utofauti mkubwa kati ya kanisa na sober house. Kanisa linakubadilisha kabisa. Kanisa linakuondoa takataka zote, linakuondoa uchafu wote, lakini sober house inakutuliza. Yaani inakutuliza tena sio kwa kutaka, lakini kanisa linakuondoa tabia zako hata we mwenyewe kwa kutoa ushirikiano. Lakini kule sober house yani kule unakuwa umelazimishwa, umefosiwa, na ndio maana hawabadiliki, hawageuki. Lakini kanisa kwa upande mwingine tunakuwa tumetoa uhiari, japo mwanzoni unaweza ukawa unaona mapambano mapambano, lakini tunakuwa tumehiari kwamba lolote na liwe, lakini mimi nitoke kwenye uraibu wa madawa kulevya, nitoke kwenye ulevi, nitoke kwenye uzinzi, nitoke kwenye ukahaba. Kwa hiyo tofautisha NGO na kanisa. Kanisa limejidhabihu kwanza kabisa ni Mungu ambaye anaongelewa. Ukiongelea kanisa unamwongelea Mungu. Ukiongelea kanisa unaongelea Biblia. Biblia ni maneno ya Mungu ambayo yanaponya, yanasaidia, yanabadilisha, ambayo watu walibadilika na pia na sisi tumeyasoma, tumeyahakiki, yametubadilisha. Utofauti wa kanisa na sober house. Sober house tabia zako hazitoki. Uovu unakuwa uko pale pale. Uovu unakuwa uko pale pale, na ukitoka ndo kiu ya madawa ya kulevya inakuwa mara mbili yake, kwa sababu ulikuwa kama umelazimishwa ama umefosiwa na kile kiu, hata kama kwa sababu muda mwingine tulikuwa tunatumia kwa yale mawazo kwamba mimi hapa muda huu nitakiwa nipate madawa ya kulevya kwa sababu ya muda fulani nitaanza kuteseka. Kwa unapokaa kule ndani hamu inakuwa kubwa sana, kubwa sana, hata ukae mwezi, ukae mwaka. Nakumbuka mimi nilipokuwa nikikaa magereza, siku nitakayotoka tunaachana na mzazi wangu pale pale mahakamani, mimi naenda wanakouza madawa kulevya, yeye anaenda nyumbani, mimi naenda kuvuta muda huo huo. Hivyo niongee tu kwamba tofautisheni serikali, tofautisheni kati ya kanisa na NGO. Kanisa lisajiliwe kama kanisa. Kanisa kwanza kabisa ni Mungu anayesaidia waovu wa kila aina, aliyesaidia makahaba, malaya, wazinzi, wenye tabia za hovo, watu waliokuwa mateja kama mimi. Kwa tofautisha, sober house haiwezi kumtoa mtu tabia, haiwezi, wala magereza haiwezi. Mi tabia nilikuwa nazo nyingi sana, wala haikuweza kunitoa dawa za kulevya. Ndio maana kipengele cha kwanza, ile clip ya kwanza nilizungumzia methadone, kwa sababu methadone ni mpango, ni mpango wa watu ambao wanapata ulaji kupitia hiyo, ni mpango. Na watu wale wanaokunywa ile dawa, ile dawa kiujumla inaonyesha kwamba mwilini sio nzuri, kwa sababu mimi nilipowahi kunywa nikajikuta nasikia kulala muda huo huo, nasikia usingizi. Naweza muda mwingine ukanywa saizi ukalala ukaamka mpaka kesho. Sasa hapo nikaona kama mimi sijatoka, sijapona, kwa sababu nazungumza haya kwa sababu yalinikuta mwenyewe. Wale ni watu kweli, ni mateja kweli, lakini ni watoto wa watu. Sasa mimi kama muhusika, kama niliyekuwa muuraibu wa madawa kulevya ambaye nilikuwepo huko, nayajua mateso ya hivyo vitu. Hivyo niseme tofautisheni kati ya kanisa na sober house. Kanisa ndilo linaloweza kuwasaidia hao watu, ndio linaloweza kuwabadilisha hao watu. Nilitoa ushauri katika clip ya kwanza. Eiza jengeni hema, muweke na ulinzi wa kutosha, hawa watu waabudu kwa lazima.
Waabudu kwa ulinzi na uangalifu, yaani kwamba ni kula na kuabudu. Ndiyo tabia yangu mimi ilivyoweza kubadilika, na mchungaji wangu akasema hata kwa kiu yoyote ulionayo hapa Mungu atakuponya. Kama hata utakufa basi mimi nitakuwa wa kwanza, mimi nitakuzika, lakini usirudie kunywa hizo dawa. Hizo dawa zina madhara. Na nimeona tangu wameanza, huu ni mwaka wa 5 wa 6 hivi, bado wanakunywa methadone. Sasa kama ni tiba, tiba gani inakuwa ni endelevu? Mimi ninavyohisi ni kwamba nayo ina kitu nyuma, ina kitu nyuma. Hivyo mimi niseme naongea haya kama mtumishi wa Mungu, siongei kama teja, siongei kama kibaka, kwa sababu nilishatoka huko. Sasa naongea kama mtumishi wa Mungu ama wakili wa Mungu, kwa sababu maandiko, nilikuwa nasoma maandiko hapa Mithali 27 na ule mstari wa 17. Maandiko yanasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nimeongea maneno magumu, lakini ndivyo watu wengi wanaweza wakasaidika na kupona. Nadhani tutaendelea katika klipu nyingine. Hii ni part 2, lakini pia itaendelea klipu nyingine. Amen. Mungu awabariki.